Wote mmekuwa mashahidi wa mabadiliko makubwa ya maonyesho ya mwaka huu, lakini na maonyesho ya miaka iliyopita. Lakini vile vile tunazo nchi karibia 22 ambazo zimeshiriki kwenye maonyesho haya. Kwa upande wa Chama cha Mapinduzi, hii ni fahari kubwa kwa nchi yetu, na kwenye hili nadhani kwa dhati kabisa nimpongeze Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutekeleza vyema ibara ya 49 ya ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, sababu ilani imeelekeza katika kipindi cha miaka 5 kwa kutambua kwamba biashara ni sekta muhimu ambayo inachangia pato la taifa nchini. Chama kilielekeza serikali kuimarisha mifumo ya ufanyaji wa biashara nchini ili kusudi kuweza kuchangia pato la taifa. Na kwenye hili serikali imefanya vizuri sana, kwa sababu ni wote tumeona mapato ya serikali namna ambavyo yameongezeka, karibia trilioni 22.28 zilikusanywa katika mwaka wa fedha 2021 2022. Kwa hiyo inaonyesha jinsi gani ambavyo serikali ya Rais Samia imethamini sana biashara ndani ya nchi yetu. Lakini kwenye hilo pia nimpongeze Mheshimiwa Rais Samia kwa kufungua milango na fursa. Tumekuwa tukimuona akikutana na wafanyabiashara mara kwa mara, ndiyo njia sahihi. Huwezi kusema unakurubisha wafanyabiashara ukawa nao mbali. Mfumo huu wa mfumo shirikishi wa uongozi wa Rais Samia kwenye maeneo muhimu ambayo yanagusa moja kwa moja mahitaji ya Watanzania ni jambo la kupongezwa sana, na matokeo yake ni haya sasa. Amekuwa karibu na wafanyabiashara, amefungua milango, ameondoa minyororo ambayo ilikuwa ikidumaza kukua kwa sekta hii ya biashara. Niendelee kuishukuru serikali kwa kuona namna nzuri ambayo imekurubisha sekta binafsi. Tumetembelea, tumeona na chama tumeridhishwa kwanza na maandalizi mazuri ya maonyesho ya mwaka huu, lakini pili namna ya ushiriki.